So, leo tujifundishe kuhusu network marketing. Network marketing watu wengi huita uhuru wa kifedha, wengine huita ulaghai. Leo sasa naomba tujifunze network marketing ni nini, ina faida gani, inafanyaje kazi na tujifunze changamoto zake ili kila mmoja awe na uelewa sahihi kuhusu network marketing. Network marketing ni mfumo wa biashara ambao kampuni inaamua kusambaza bidhaa zake kupitia mtandao wa watu badala ya duka. Wewe unajiunga kama mshiriki, unauza bidhaa na unapata commission pale unapoleta watu katika mtandao wako. Kwa kifupi tunaweza tukasema ni mauzo ya moja kwa moja ambayo yanaunganishwa na mfumo wa kuwaleta watu. Huu mfumo unafanyaje kazi? Mfumo huu uko hivi. Moja, kampuni inakuwa na huduma au bidhaa. Wewe unajiunga kama mshiriki kwa kununua bidhaa au starter kit. Alafu unapata commission unapouza bidhaa moja kwa moja. Yaani unapata commission nyingine baada ya kumleta mtu kwenye mfumo huu, na mtu huyo uliyemleta akiuza, wewe pia unapata faida. Hapo ndipo panapoitwa multi level. Hebu tuangalie faida za network marketing. Moja ni mtaji mdogo wa kuanzia. Mbili, unajifunza skills za leadership na mauzo. Tatu ni passive income. Ukiwa una timu ambayo inauza, utaendelea kupata commission. Nne ni elimu na uhamasishaji. Makampuni mengi yanayofanya huduma hiyo huwa yanatoa elimu ya nidhamu ya fedha. Hebu tuangalie changamoto za network marketing. Watu wengi huacha kazi hii njiani kwa sababu ya kupata ugumu wa kujenga mtandao. Mshirika hulazimika kununua bidhaa nyingi nyingi, bidhaa inakuwa ni bei ghali kuliko ya sokoni. Kwa hiyo unakuwa unapata ushindani. Lakini kuna mambo ya kuzingatia kabla hujajiunga. Angalia bidhaa, je, ni bidhaa yenye thamani na inahitajika sokoni? Angalia kampuni, je, kampuni imesajiliwa kihalali? Na mwisho, angalia maadili. Je, mfumo unakutia nguvu au unakufanya uwekeze kila mara bila faida yoyote? Ngoja nikupe siri moja ya kufanikiwa kwenye network marketing. Jua watu. Mfumo huu wa biashara unahitaji kujua watu na sio kulazimisha watu kujiunga. Jiendeleze kielimu kwa kujifunza masuala ya branding, jifunze masuala ya mauzo na jifunze masuala ya marketing. Kumbuka kuwa mvumilivu kwa maana timu kubwa huwezi kuijenga ndani ya siku moja. Na ya mwisho kwamba usilazimishe watu kujiunga, wape taarifa sahihi ili wachague wenyewe. Network marketing inaweza kuwa ni fursa kwa mtu ambaye ana nidhamu, ana ujuzi wa mauzo. Vile vile unahitaji tahadhari, maana sio kila kampuni ni halali na sio kila mtu anafanikiwa. Kwa hiyo ukiingia kwa akili ya kujifunza, kujenga mtandao na kuuza bidhaa ya halali, unaweza kufanikisha malengo yako. Hiyo ndo network marketing. Ungependa kujifunza nini zaidi kuhusu network marketing? Niachie comment yako hapo chini.